Kuwashukuru sana wajumbe wote wa baraza kwa kuwa wakati wote tangu tuliposhika vijiti hivi tulivyonavyo mmeendelea kutupa ushirikiano wa kutosha. Haijalishi tumepita katika changamoto mbalimbali, lakini huo ndio uongozi. Hamkutuacha, hamkuniacha kama mimi kiongozi wenu mkuu. Mliendelea kunitia moyo, mliendelea kunishika mkono na kunishauri na kunielekeza namna gani nzuri ya kufanya, na hatimaye chama chetu tunakiona sasa kinakwenda vizuri. Lakini asante. Nipende sasa kuishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi mahiri wa rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwa amestabilize utulivu na amani katika nchi yetu. Ni jambo lisilofichika na wala lisilopingika. Taasisi hii kama ingekuwa inaishi katika nchi isiyotulia, wala tusingeweza kuinua vichwa leo tukasema taasisi imetulia. Tumetulia kwa sababu kiongozi mkuu wa nchi Daktari Samia Suluhu Hassan anayo capacity kubwa ya kiuongozi, lakini kimamlaka na uwezo mkubwa wa kujali wananchi wake, hususan wafanyakazi. Miongoni mwa kundi ambalo tunajivunia kuwa na rais wa nchi yetu ya Tanzania ni sisi kundi la walimu. Hata tungeinama chini tukapita pande zote tukafanya nini, lakini hatutasahau wema na fadhili ambazo zimeendelea kufanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba madai, madaraja, mseleleko, kuboresha elimu nchini, miundombinu na namna zote zile ambazo amekuwa akifanya juhudi kuhakikisha kwamba elimu ya Tanzania inaendelea kukua kupitia kundi hili letu walimu. Kwa hiyo tuna kila sababu sisi kama viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania, sisi kama walimu kuendelea kupaza sauti, kuendelea kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendelea kushikamana nayo, kufanya nayo kazi bega kwa bega na kuhakikisha kwamba wakati unaokuja tuhakikishe serikali hii ambayo imetujali sisi walimu inaendelea kutamalaki katika madaraka. Tutakuwa hatuna shukurani kama hatutapeleka salamu zetu pia za shukurani kwa wizara zote zinazosimamia sekta ya elimu. Tukianza na Wizara ya Utumishi, sisi sote ni mashahidi katika kipindi chetu cha miaka 5 tumeweza kufanya jambo la pekee ambalo halijawahi kufanyika. Jambo lenyewe kila mmoja analiona pale. Kila mmoja amekuwa shahidi, amekuwa shuhuda kwamba kazi hii tukufu ambayo imeridhiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kipekee sana tuliulizwa ni namna gani tuboreshe hili jina la kliniki. Tulipopendekeza jina la Samia halikupata upinzani. Kwa hiyo niseme kwamba tunashukuru sana Wizara ya Utumishi na Utawala Bora, Ofisi ya Rais, kwa namna ambavyo tunaendelea kushirikiana nayo kuhakikisha kwamba madeni na changamoto zote zinazotukabili sisi walimu zinaendelea kutatuliwa kwa wakati, na nzuri zaidi, wizara inawafuata walimu kule kule walipo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kujivunia kuwa na serikali inayotusikiliza, lakini serikali ambayo inatupa nafasi ya kushirikiana nayo katika kutatua changamoto zetu walimu. Nishukuru pia Wizara ya TAMISEMI kwa kuwa wakati wote tukiendelea na zoezi hili, wizara imetupa ushirikiano wa karibu sana, na tuna baadhi ya viongozi kutoka katika Wizara ya TAMISEMI Tumeendelea kuambatana nao, lakini lengo tu ni kuhakikisha kwamba mwalimu wa Tanzania anaishi katika maisha bora. Tunaishukuru pia wizara yetu ya elimu. Wizara ya Elimu ndio kichwa cha elimu Tanzania. Tumeendelea kushirikiana nao katika mazingira tofauti tofauti. Haijalishi tumekuwa na changamoto za namna gani, lakini wametuchukua kama watoto wao. Na kwa sababu serikali inatushika, imetubeba, tuna kila sababu ya kubebeka. Usemi huu ni lazima tuendelee kushikilia. Ukishikwa shikamana, ukibebwa bebeka. Sasa kule kubebeka maana yake nini? Unapobebwa bebeka. Lazima umjali anayekubeba. Huwezi ukawa umebebwa na mtu mgongoni alafu unajali mtu mwingine ambaye hajakubeba. Inawezekana? Lazima tubebeke. Sasa aliyekubeba unaanza kumkata viwembe huko mgongoni, unamuuma, unamtemea mate, atafanyaje? Atakushusha. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kujisimamia kwa kuwa sisi ni kundi la watu waliosoma. Ni lazima ukiambiwa ongeza na za nani za kwako. Hatuna sababu ya kuambiwa vinginevyo zaidi ya serikali iliyoko madarakani. Kwa mshikamano tulionao, ninaamini mpaka hapa tulipofikia ni kwa sababu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya kazi bega kwa bega na Chama cha Walimu Tanzania. Tuna kila sababu ya kujivuna, lakini zaidi ya kujivuna, tuna kila sababu ya kurejesha hizi shukurani zetu kwa vitendo. Wapi tunafanya vitendo? Mara tunapotoka hapa, tunapoenda kwenye vikao tunapoenda kuvifanya sasa hivi, ni lazima tufikishe ujumbe mahususi juu ya namna gani serikali yetu inafanya kwetu sisi walimu, lakini kwa jamii nzima ya Watanzania. Nitumie nafasi hii kushukuru sana wajumbe wenzangu wa kamati ya utendaji ya taifa kwa kuwa tangu tumeanza mwaka 2020 na mpaka sasa tumefika hapa, ni kwa ushirikiano wao nimeweza kuwa kiongozi. Laiti hao wangeweza kufanya kitu chochote, mimi nisingekuwa mahiri katika kuongoza. Kwa hiyo niwashukuru sana. Vile vile wajumbe wa baraza, wajumbe wa mkutano mkuu na viongozi wengine wote kuanzia ngazi ya shule, ushirikiano wao na mshikamano wao na utulivu wao ndio umenifanya mimi kama kiongozi mkuu wa taasisi nionekane hivi nilivyo leo. Ninaendelea kuamini kwamba wakati mwingine wowote sisi viongozi wenu na wale wengine watakaokuja na ninyi mtakapochaguliwa huko, maana yake tutaweza kuendelea kushikamana, lakini kuendeleza hii slogani yetu ya mshikamano daima na ndio mkombozi wetu. Niwashukuru sana watumishi wote wa makao makuu kwa kazi njema ambayo mnaendelea kuifanya. Tuna kila sababu ya kuwaombea heri, lakini na watumishi wengine wote ambao sio wajumbe wa mkutano huu wa baraza, si wajumbe wa mikutano yoyote, lakini wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba Chama cha Walimu Tanzania kinaendelea kwa imara. Au si wengine, tuna madereva, tuna ma-PS, tuna wahudumu, tuna walinzi na watu kadha wa kadha. Tuna kila sababu ya kuwatuma ninyi mkawapelekee salamu zetu sisi kama viongozi wakuu wa chama, ya kwamba tunaendelea kuwatambua na tunashukuru kwa mchango wao kwa kipindi chetu ambacho tumekuwa nacho. Jambo lingine ni waombe sana viongozi wenzangu, pale tunaporudi katika kutekeleza ratiba tuliyoipitisha leo, tuhakikishe kwamba hatuingii katika machafuko, hatuingii katika migogoro. Sana tunachotakiwa kukifanya, tujitahidi kurekebisha migogoro midogo midogo ambayo tuna uwezo wa kuirekebisha kabla hatujaingia kwenye uchaguzi. Hiyo ndio spirit ya kiongozi. Kama kuna jambo lolote unaona hukulifanya katika wakati mzima wa uongozi wako na linagharimu maisha ya mwenzako, yanagharimu ustawi wa maisha ya mwenzako, ni vizuri kama tunapata muda tuyamalizie ili tuondoke tukiwa weupe na tukiwa wasafi, na hata Mungu atatujalia. Sisi kwa ngazi yetu tumejitahidi kwa kadri tulivyoweza kurekebisha mabonde mabonde yote kwa kushirikiana na ninyi. Naamini kwa kiasi kikubwa sana, kama asilimia sio 95 basi 99 tumeyatatua, na hatimaye tunamaliza msimu wa kipindi hiki tukiwa salama. Niwashukuru sana kwa mshikamano wote. Wenyeviti wenzangu mmekuwa mkinishauri vizuri sana. Nisingeweza kuwa mwenyekiti mzuri kama sio ushauri kutoka kwa wenyeviti wenzangu. Lakini niwashukuru sana makatibu kwa kuwa wamekuwa washauri wazuri kwa katibu mkuu. Waweka hazina wamekuwa washauri wazuri sana kwa mweka hazina. Nimesema wenye viti ni mimi ni pamoja na makamu wangu wa mwenyekiti, kwa sababu tunashia kiti kimoja isipokuwa kwa renki tofauti. Niwashukuru sana viongozi wa walimu wanawake kwa maandalizi mazuri. Nipongeze sana uongozi wa taifa kwa kuandaa kongamano zuri ambalo lilichukua nafasi ya kukitangaza Chama cha Walimu Tanzania. Nawashukuru sana na nawapongeza kwa kuwa mmeonyesha CWT kwamba ni kitu kingine tofauti na vitu vingine. Nawashukuru sana. Lakini niwapongeze sana kitengo cha walimu wenye ulemavu. Walimu wenye ulemavu wamefanya kazi kubwa sana chini ya uongozi wa mwenyekiti wao wa taifa. Wamekitangaza chama katika ukubwa na uweledi mkubwa sana. Ninajua wote ni mashahidi. Wamekuwa wakiandaa makongamano, mikutano, lakini pia na wana capacity kubwa hata ya kuandika write-ups na kupata misaada mbalimbali ambayo si tu kwa ajili ya walimu wenye ulemavu, lakini inakitangaza Chama cha Walimu Tanzania. Nawashukuru sana mwenyekiti, hongera sana kwa usimamizi mzuri. Mungu aendelee kukuimarisha pamoja na kitengo hicho pamoja na idara hiyo. Jamani, kama kuna mtu nimemsahau, kama kuna jambo nimelisahau, naomba ichukuliwe tu ni ubinadamu. Lakini kwa ujumla nawashukuru sana wote, na kwa namna ya shukurani za pekee ninamuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi sote kwa nafasi zozote tutakazogombea, basi atie heri kwa kuangalia yale mema tuliyoyafanya katika msimu wa 20 na 25. Mungu atubariki sote. Mungu awabariki wote wenye nia njema na Chama cha Walimu Tanzania. Mungu mbariki rais wetu kipenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Na sisi tunamwahidi moja kwa moja bila kupepesa macho kwamba tuko nyuma yake na tunaendelea kusema mitano tena. Na zaidi ya yote niwatakie kila la heri katika michakato inayokuja, tukawe mabalozi wazuri, lakini tukaishi umri wetu, tukaishi taaluma yetu, tukaishi maadili ya kiualimu ili kuihakikishia serikali kwamba tuko pamoja na sisi ni wazalendo na hatuko tayari kufanya kinyume na vile serikali yetu inavyohitaji kufanya. Baada ya kusema hayo, niwatakie safari njema tutakapoanza kuondoka hapa, lakini tusiache kufika katika miradi ya serikali ambayo tunahitaji kuiona, tukawe mabalozi.